Kama tutajipanga vizuri, hata yale madeni ambayo tumekopesha, pesa yetu inaweza ikapotea, kwa sababu wakulima watakuwa na umbali mrefu wa kupeleka pamba, na hivyo wataona hakuna haja ya kwenda umbali mrefu, wataenda sehemu nyingine ambapo hakuna rekodi za namna jinsi wao walivyokopa.
Ina maana tunaweza tukatengeneza chaos kwa yule mkulima akaanza kutafuta ghala lipi apeleke la kuuzia pamba yake, na bodi wanajua kuna viwango kwenye maghala, wanapita wanakagua ili iweze kuruhusiwa kutumika kuuza pamba. Kwa kama nilivyorudia kusema, baada ya ile kuelekeza, tukiweka ile mikakati itatusaidia zaidi tujue mdau gani anachipu wapi, kila mmoja anachipu wapi, ili tutekeleze ule mkakati tuweze kufikia yale malengo yetu.
Jumla ya hekari 241,043 sawa na hekta 96,417 zilikuwa zimelimwa na kupandwa. Jumla tani 2805 za mbegu zilisambazwa kwa wakulima na uhitaji ulikuwa bado ni mkubwa kwa wakulima. Hivyo kutokana na uhitaji huo, Bodi ya Pamba iliongeza mgao wa mbegu kutoka tani 2700 ambazo yalikuwa ni mahitaji ya awali hadi 36,268 ili kutosheleza mahitaji.
Kutuletea viuatilifu vya kutosha kwa mapema sana, ijue moja kwa moja pia imeshatupa hasara sisi wakulima, kutuletea pembejeo kwa muda sio mwafaka. Tumekula hasara kubwa sana. Sasa kwa kuwa yenyewe ndio imesababisha, sijui wako tayari na sisi wakulima kutufidia gharama zile zitakazokuwa tumepungukiwa katika uzalishaji wa kwetu. Hilo ni tatizo la kwao.
Mpaka mwisho wa wiki iliyopita tumekuwa tumepokea eka paki 4,100,000. Kwa utakuta katika ile oda tuliyoweka bado kama eka paki 3,200,000. Kwa hiyo huu upokeaji wa viwadudu unaoendelea utaendelea, na hatua ambayo ilifanyika ni kwamba hata wasambazaji wa viwadudu hawakuwa na uwezo wa kuleta viwadudu hivi kwa mkupuo, na ndio sababu ilibidi serikali iingilie kati ikaweka dhamana kumwezesha mwagizaji wa viwadudu aweze kupewa fedha kutoka Benki ya Kilimo. Kwa hiyo amekopa shilingi bilioni 6 na milioni 700 kwa dhamana ya Bodi ya Pamba.
Lengo langu ni kwamba kuna watu wachache ambao hawana nia njema na mpango huu. Dawa zinaweza zikapotea njiani, zikaingia bahati mbaya kwenye maduka, tutajua. Na mtumishi yoyote tutakayemkamata, hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa mara moja. Serikali imewekeza fedha nyingi na dawa ya hivi viuadudu ni ndogo tu, lakini kwa tamaa baadhi ya watu watatamani kupeleka kwenye maduka ili ziuzwe kwa bei ghali, kwa sababu sasa hivi changamoto za viuadudu ni kubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa wote wahusika, kuanzia ngazi ya wilaya, afisa kilimo wa wilaya na timu ya vikosi kazi katika ngazi ya wilaya mpaka vijiji, tutaanza kufanya uhakiki wa haraka kuanzia leo hii. Wote tutakao wakamata tutachukua hatua kali. Mpaka sasa hivi ninapoongea, kuna watumishi tunafanya utaratibu wa kuwapeleka mahakamani ambao wameshiriki kupoteza baadhi ya vitendea kazi katika mchakato huu mzima wa kilimo cha pamba katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo rai yangu kwamba kikao hiki ambacho ni kikubwa, tumeangalia vitu vingi vya msingi, lakini kikubwa ni kwamba kila mmoja wetu atimize wajibu wake vizuri. Tukitimiza wajibu wetu vizuri, mkulima atapata fedha yake na faida yake, wauzaji jinners nao watapata fedha yao, wote waliohusika AMCOS nao watapata fedha yao, kila mmoja kwa namna ya pekee atanufaika. Halmashauri itapata pia fedha, serikali kuu pia itapata fedha. Kwa kiwango kikubwa tutaweza kuondoka katika hali ya duni, hali ambayo ilisababisha wakulima kukata tamaa na zao la pamba.